Kwa majina yangu bwana nafahamika kama Ombeni George Uronu. Mike mengi tu, lakini wanajua kama Papa. Sasa mimi kwa upande wa kazi yangu ambayo inanifanya najulikana hapa ni uuzaji tu wa nguo za mtumba. Ya tunakata mizigo hii, tunauza, tunadalalia huko huko, kila kitu tunafanya.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu la mitumba Memoria Moshi mkoani Kilimanjaro. Ni kweli soko hili lina mitaa mitano. Wakati mimi nalipokea soko hili kama mwenyekiti mwaka 2017, soko lilikuwa lina mitaa minne, lakini kwa sasa hivi lina mitaa mitano. Mtaa wa kwanza ni mtaa wa kanisani, kama mlivyoona pale juu sehemu ya kanisa, watu wanaomwaga vitu chini pale wanaendelea kuuza. Mtaa wa pili ni mtaa huu nilioko unaitwa mtaa wa Kariakoo. Mtaa wa tatu ni mtaa wa kati, mtaa wa pembeni hapa, na kule chini kuna mtaa wa Mchikichini, na mwisho kabisa geti la kutokea nje kule kuna mtaa wa Ilala. Naam, mtaa huu uliitwa mtaa wa Kariakoo kwa sababu mtaa wa Kariakoo ni mtaa ambao unauza vitu karibu vyote, yaani vitu vidogo vidogo vingi sana vinapatikana mtaa huu wa Kariakoo. Sasa kutokana na viatu vinapatikana hapa hapa, mashati yanapatikana mtaa huu wa Kariakoo, vitu vidogo vidogo vya kimachinga na vyenyewe wamachinga wengi ambao wako katika barabara hii ya mtaa wa Kariakoo ni wamachinga wajasiriamali ambao wanauza vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo moja kwa moja mtaa huu uliweza kupata jina la Kariakoo kutokana na sifa kama hizo, kwa maana ukitaka mboga za majani unapata mtaa wa Kariakoo, ukitaka vyakula nafaka nafaka unapata mtaa wa Kariakoo, viatu unapata mtaa wa Kariakoo, nguo unapata mtaa wa Kariakoo, pamoja na vinginevyo vingi kama vile vifaa vya shule, madaftari na vitu vingine unavipata mtaa huu wa Kariakoo. Lakini mitaa mingine, kwa mfano pale juu mtaa wa Kanisani, mtaa ule ni maarufu kwa wale wajasiriamali ambao wanamwaga nguo chini, na zile nguo wanazomwaga chini ule mtaa wa Kanisani ni nguo ambazo ni za bei rahisi sana. Hata ukakuta viatu kule, vile viatu kidogo ni vya bei rahisi. Ni vile viatu ambavyo kama huku vilikuwa vina, kama kuna viatu huku vinauzwa shilingi 30,000 mpaka 35,000, kule utapata viatu vya 3,000, utapata viatu vya 6,000 na kuendelea. Kwa hiyo ule mtaa wa Kanisani sifa yake kubwa tunauita ni mtaa ambao unauza serembua, yani ile mali ambayo kiwango chake kimefikia mwisho kabisa. Huo ni mtaa wa Kanisani. Mtaa huu wa kati, mtaa wa kati una sifa moja. Ukitaka suti za aina mbalimbali, mashati ya maana, suti za kufungia harusi, magauni ya harusi, unapatia mtaa huu wa kati. Mtaa wa kati unauza vitu ambavyo ni smart zaidi. Kwa hiyo vitu ambavyo unaweza kusema labda bei zake zinakuwa juu kidogo kutokana na quality wa kitu au viwango, ni mtaa. Kutoka mtaa wa kati tunaenda moja kwa moja mtaa wa Ilala. Mtaa wa Ilala nao sifa zake kidogo zinashabiana, zinataka kufanana na sifa za mtaa wa kati. Lakini mtaa wa kati kule watu wa M-Pesa ni wengi. Pale getini tu unapoingia utakuta watu wa M-Pesa pale, utakuta watu wamefungua madoksi makubwa makubwa.
Hebu tuambie biashara kwa sasa hivi kwa upande wenu hapa sokoni iko vipi?
Kwa upande wa biashara tuseme ile mzunguko bado hali imetight vizuri, lakini kulingana na kwa hizi baada ya uchaguzi siku mbili tatu kuanzia juzi na leo, kama vile tunaona kwa upepo pepo kanaenda fresh, sio mbaya sana, ila tu kula hatukosi, yani maisha yanaenda kwa ujumla. Yeah.
Bana, ujio wetu mkubwa hasa kuja hapa ni kuizungumzia Disemba, kipindi ambacho kinakuwaga na ugeni mwingi sana katika mkoa wa Kilimanjaro. Tunakuwaga na wageni wengi sana ambao wanakuja kula sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Sasa mkiwa kama wafanyabiashara wa soko la Maimoria, mmejipangaje kwa ugeni mkubwa huu ambao utakuja katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa kipindi hichi ambacho ni cha karibuni hasa, maana tuko mwezi wa 11, mwezi wa 12 kesho kutwa tu. Mmejipangaje wafanyabiashara hapa sokoni?
Sasa nashukuru kwa swali zuri sana. Kwanza huu ni muda ambao huwa sisi wafanyabiashara huwa tunausubiria kwa hamu sana.
Ya kuelekea msimu wa Christmas, mwaka mpya, mwisho wa mwaka, katika soko letu la mitumba Memoria kuna vitu vingi sana vinapatikana. Mimi najua wageni wengi sana watakuja. Kwa hiyo watakapofika mkoa wa Kilimanjaro waje Moshi Memoria sokoni. Hapa tunakata mitumba, tunakata viatu vya kila, tuna special, tuna kila kitu katika soko letu. Kwa hiyo mimi nadhani watu watakaokuja Moshi basi wasisite kufika katika kuu la mitumba Memoria, wajionee nini soko hili, na bei zake ni nafuu sana.
Watu waje wajionee wenyewe, wazunguke. Ni soko kubwa sana ambalo mtu anaweza kuzunguka mpaka akachoka, lakini vitu vina kila kitu kipo hapa katika ile soko. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu zangu watakapokuja kuhiji basi mwisho wa mwaka huu basi wasisite kuja katika soko letu la Mitumba Memorial Moshi Kilimanjaro.
Kazi kubwa ya mwenyekiti wa soko, kwanza mwenyekiti ni mlinzi wa amani. Kwa hiyo kazi yangu kubwa kwanza ni kulinda amani ya hao watu wote ambao wako hapa. Kumbuka soko hili ni soko kuu la mitumba East Africa Mashariki na Kati ambalo linatambulika kama vile Maimoria. Yaani liko mkoa huu wa Kilimanjaro, jimbo la Moshi mjini, kata ya Soweto Magharibi. Soko hili bidhaa zake zinatokea nchi mbalimbali. Kwa hivyo wafanyabiashara wanaoingia soko hili kwa ajili ya kununua na kwenda kuuza basi ni wafanyabiashara ambao wanatokea mpaka nchi jirani ya Kenya. Wengine kuna Waganda wanaingia hapa kuuza mali zao, wengine kuna Waganda wanaingia hapa vile vile kuchukua vitu na kuendelea kuuza mikoa mingine. Kwa mfano hapa hapa nchi ya Tanzania, hapa Tanzania kwetu, kuna watu wanatokea Mererani kule, wanaotokea maeneo ya Manyara pia, wanaotokea Arusha wanakuja huku, wengine huko Mwanga, Hedaru, Same, Makanya na wenyewe wanakuja hapa kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali kupeleka huko katika biashara zao.
Naitwa Isa Mzee Urembo katika soko kuu la Mitumba Memorial, natazama Umoja TV pamoja kwa umoja. Wote mnakaribishwa soko la Mitumba Memorial, karibuni sana.